Mambo vipi? Karibu tuzungumze kuhusiana na pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia kutoka Uingereza, England, namaanisha Liam Smith, miongoni mwa mapambano ambayo anakwenda kuiteka Afrika kwa sababu Mwakinyo anaiwakilisha Afrika, lakini pambano ambalo linakwenda kuwateka hisia wa Tanzania wote, lakini hata Waingereza wanatamani kuona, je, surprise itatokea Mwakinyo kufanya makubwa kama ambavyo aliwahi kufanya hapo awali. Karibu tuzungumze, karibu tuchambue pambano hili na Aidan ambaye anazungumza naye hivi sasa. Ndugu yangu, vipi, kwema?
Bwana fresh, mambo yanasemaje?
Uko vizuri?
Tuko poa kabisa.
Kwema?
Alhamdulillah. Mungu anasaidia.
Sawa, Mungu anasaidia. Ndugu yangu, kila mtu sasa hivi macho yake na masikio yanaelekea Uingereza, yanaelekea Liverpool, England, kuona Mtanzania mwenzetu anafanya jambo gani. Wengi wanasema Mwakinyo amepewa mfupa mgumu ambao kuung'ata tu unasumbua, kuushika ama kuvunja ni kazi kwelikweli, lakini wanasema hata neno impossible ukiliweka vizuri nasema I am possible. Niambie kuhusiana na pambano hili, unalitazamaje?
Well, nakumbuka kuna kwenye football, sikumbuki mwalimu gani aliwahi kusema ilikuwa kuna mechi moja, sikumbuki mechi gani, kuelekea kwenye ile mechi huyo mwalimu timu yake ilikuwa haipewi nafasi kubwa. Akasema ni mlima mrefu kwetu sisi, lakini mlima upo kwa ajili ya kuupanda.
Ndio.
Sasa kwa Hassan Mwakinyo kesho fight yake dhidi ya Liam Smith ni mlima mkubwa kwa sababu anakwenda kucheza dhidi ya Liam Smith ambaye ukiangalia kati yake na Hassan, of course kuna gap kubwa sana. Liam Smith ni bondia ni A-list kule juu, yani bondia wa aliye ile juu kabisa kule kwenye professional boxing. So ni fight ngumu kwa Hassan Mwakinyo, lakini ugumu haimaanishi haiwezekani. Ni fight ngumu, lakini kwangu nafikiri ni fight ambayo bado Mwakinyo ana nafasi ya kuweza kushangaza ulimwengu. Iko mifano mingi sana. Nakumbuka kwenye miaka 60 moja kati ya mabondia bora ambaye sasa hivi dunia inamtambua kama moja kati ya mabondia bora muda wote, Muhammad Ali, wakati huo akiitwa Cassius Clay, alikwenda kupigana dhidi ya Sonny Liston. Wakati huo Sonny Liston ndiye ambaye alikuwa bondia mkubwa kipindi hicho duniani.
Ndio.
Ali alikuwa ndo anachipukia, ni mtoto mdogo anachipukia. Kuelekea kwenye ile fight, Ali hakupewa nafasi kubwa sana, hakupewa nafasi kabisa, lakini alimpiga Sonny Liston ndani ya raundi 3 4 nadhani kwa knockout. Lakini pia mwaka 90 91 nakumbuka kuna fight moja kati ya Mike Tyson dhidi ya Douglas Buster. Ilikuwa ni fight ambayo Tyson wakati huo akiitwa mnyama kweli kweli. Nafikiri unamfahamu Mike Tyson.
Namfahamu.
Hasa akiwa kwenye peak yake kweli kweli. Kuelekea kwenye ile fight, Buster hakupewa nafasi kubwa kabisa, lakini Buster alimpiga Mike Tyson kwa knockout raundi ya 10. Hasim Rahman dhidi ya Lennox Lewis pia mwaka 2001. Hasim Rahman akiingia kama underdog, Lewis akiwa kama ndo alikuwa bingwa kipindi hicho na bondia ambaye ni namba 1 duniani. Hasim Rahman akawashangaza ulimwengu. Mwaka 2018 pia tunakumbuka huyu huyu Hassan Mwakinyo alikuwa na Uingereza Birmingham, pale jijini Birmingham, dhidi ya kipenzi cha wana Birmingham, Sam Eggington.
Hassan Mwakinyo pale pale England,
Mwakinyo alimpiga Eggington raundi ya pili akashinda ile fight, ikawa ni upset kubwa.
hakuna aliyeamini.
Mpaka leo hii Waingereza hawaamini nini kilitokea ile siku, na baada ya pale wakambatiza jina Dangerous Puncher. Kwa hiyo ninachomaanisha ni kwamba kwenye boxing hizi upsets au mishangao kama hii ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo of course kesho anaingia kama underdog, lakini ninaamini anao fursa, anao uwezo wa kuweza ku cause upsets nyingine kama ile mwaka 2018. Lakini pia ukiangalia Hassan Mwakinyo miezi kadhaa nyuma, miezi kama miwili mitatu iliyopita alikuwa Marekani, sio? Na alienda Marekani sio kwa ajili ya vacation. Alikuwa Marekani kwa ajili ya kutrain, kuongeza vitu kwenye package yake. Na kwa faida ya Watanzania, ile gym ambayo Mwakinyo alikuwa akitrain pale Miami inaitwa Fifth Street Gym. Ni moja kati ya gym kubwa na maarufu na zina heshima kubwa kwenye professional boxing duniani. Ni gym ambayo nakumbuka waanzilishi wa ile gym alikuwa ni Angelo Dundee na Fred Dundee, ambao hawa wawili, huyu Angelo alikuwa ni mwalimu wa Muhammad Ali, na ukiangalia historia ya Muhammad Ali kwenye maisha yake kwa muda mrefu alitrain kwenye ile gym. Kwa ni gym ambayo ina hiyo historia kubwa, na kwa miaka karibuni mabondia wengi wamepita pale. Nakumbuka David Haye yule Mwingereza alikuwa akisafiri kutoka Uingereza kwenda pale kutrain. Mabondia wengi wakina David Haye wengi sana, kina Bernard Hopkins ametrain pale, na nakumbuka wakati Hassan akiwa pale, Bernard Hopkins alimtembelea Mwakinyo pale kwenda kuzungumza naye. So presence ya Hassan Mwakinyo pale Miami kwenye ile gym ninaamini imeongeza vitu vingi kwenye package yake.
Kuelekea kwenye hii fight, lakini pia uwepo wake pale amepata nafasi ya kukua trendy na wakufunzi wengi wa juu wa hali wa level ya juu, lakini pia uwepo wake pale ulimpa fursa Mwakinyo ya kufanya sparring dhidi ya mabondia wengi ambao ni wa level ya juu. Kwa hiyo ninaamini kutokea pale kwenda kwenye hii fight tunakwenda kushuhudia Hassan Mwakinyo ambaye atakwenda kupigana dhidi ya Liam Smith akiwa kwenye level tofauti na level ambayo alikuwa nayo mara ya mwisho mwaka 2018 wakati anampiga Sam Eggington. So nafikiri bado kuna fursa kwa Hassan Mwakinyo kuweza kucause upset, na ingawa ni fight ngumu na kubwa kwake kulingana na opponent ambaye anakutana naye.
Sawa. Mwakinyo anaenda kupigana na bondia ambaye amewahi kuwa bingwa wa dunia mkanda wa WBO, miongoni mwa mikanda minne mikubwa duniani, anakwenda kupigana naye. Endapo Mwakinyo akishinda itakuwa fursa kubwa, lakini naona hata akipigwa pia kutakuwa na fursa kwa Mwakinyo kuendelea kupata mapambano makubwa. Unaona fursa hii kwa pande zote mbili, kupiga na kupigwa?
Of course kwanza, yani kitendo cha Hassan Mwakinyo kuwa sehemu ya hilo jukwaa, kuwa sehemu ya hiyo event ni kitu kikubwa kwake. Sio tu kwake, ni kitu kikubwa kwa boxing ya Tanzania, ni kitu kikubwa kwa boxing ya Afrika Mashariki. Anakwenda kucheza kwenye main event, kwenye main card. Sio, unanielewa? Yaani kuna kwenda kucheza kwenye undercard, lakini Mwakinyo anakwenda kuhusika kwenye main card.
Main card, yeah.
Main card ambayo inamhusisha former champion wa dunia Liam Smith. Sio? Kwa hiyo unaona kabisa yani presence yake, yani uwepo wake tu pale tayari kuna kitu kikubwa, kuna awareness kubwa ambayo watu I mean, itatengeneza kwa watu kuanza kujiuliza huyu Hassan Mwakinyo ni nani, anatokea wapi, na hapo ndiko ambako itakuwa faida kwa mabondia wengine kutokea kwenye huu ukanda, kwa sababu tayari mapromota, matchmakers mbalimbali, wadau mbalimbali wa boxing wataanza kutupa jicho lao kwenye huu ukanda wetu, especially hapa Tanzania. Nikitolea mfano mafanikio ya Muhammad Amini Mbwana Samatta mara baada ya kupata nafasi kwenda kule Genk Ubelgiji, mambo ambayo aliyafanya, uwepo wake kule ukawafanya mascout na mascout na maagent mbalimbali kwanza kutupia macho huko Tanzania. Tumeona Kevin John yuko kule, tumeona Novatus yuko kule.
Novatus.
Kwa hiyo uwepo wa Hassan Mwakinyo kwake yeye mwenyewe utaongeza kitu kwenye hiyo jukwaa bila kujali matokeo, aidha anapigwa au anashinda. Lakini kama akishinda, nafikiri itakuwa ni move kubwa sana kwa Hassan Mwakinyo kumtoa hapa ambako yupo kumpeleka hatua ya mbali zaidi, kwa sababu kama akishinda, ukiangalia Liam Smith ni bondia ambaye ana nyota 5, ana points nyingi sana. Kwa hiyo kama Mwakinyo akishinda 3.5 mara baada ya kudrop hivi karibuni, sababu hajapigana muda mrefu, kwa hiyo amedrop, alikuwa nyota 4, sasa nyota 3.5.
Mwakinyo ana nyota.
Kwa kama akishinda, bila shaka itampandisha mpaka nyota 5 ambayo itakuwa ni step kubwa kwake yeye kuelekea kule ambako amekuwa akiota. Mwakinyo mara zote ukizungumza naye, ndoto zake ni kuja kuwa bondia mkubwa duniani, kuja kuwa kule ambako wakina Mayweather walikuwepo, wakina Manny Pacquiao, wakina sijui Terence Crawford, wakina Errol Spence Jr. na wengine wengi. Kwa hiyo kama akishinda hii fight itampeleka mbali, lakini kama akipoteza, unajua unaweza ukawa umepoteza lakini ukaonyesha performance nzuri, itakuwa bado ni fursa kwake yeye, au itasaidia kuweza kuwaaminisha mapromota, matchmakers na maagent mbalimbali wa boxing kwanza kumconsider kwenye event nyingine nyingi za masumbwi. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo Mwakinyo inakwenda, yani ni fursa ambayo inakwenda kama akitumia vyema, inakwenda kuhitimisha ile ndoto ambayo amekuwa nayo miaka yote, kwamba siku moja nina ndoto ya kuwa A-list fighter, kuwa A-list boxer, kuwa bondia mkubwa duniani ambaye ana nafasi ya kucheza kwenye events kubwa za boxing. Ana ndoto Mwakinyo za siku moja kuwa bingwa wa WBC, kuwa bingwa wa WBA, kuwa bingwa wa WBO, kuwa bingwa wa IBF. Hizo mikanda mikubwa minne. Sasa kama akishinda hii fight, tafsiri yake ni kwamba itamsogeza karibu kwenda kutimiza hiyo ndoto yake ya siku moja kupata nafasi ya kucheza kwenye fights ambazo zitahusishwa mikanda ya dunia, kwenye hiyo mikanda mikubwa minne ambayo ni ndoto ya kila bondia duniani kuweza sio tu kushinda, yani kupata fursa ya kucheza kupigania mikanda hiyo mikubwa minne ya dunia. Ni ndoto ya kila bondia duniani ambaye anajitambua. So hii nafikiri ni opportunity kwa Hassan kuweza kukaribia huku ambako amekuwa akiota siku zote.
Watu wanasema kwamba mabondia hupigana kwa rank zao. Tukimwangalia Mwakinyo na Liam Smith, madaraja tofauti. Kwa nini Liam amekubali kupigana na Mwakinyo ambaye anamzidi kila kitu? Pengine ni mipango tu ya Hassan Mwakinyo kusogea zaidi, ama ni maamuzi ya Liam naye kusogea zaidi?
Of course Hebu tuweke sawa hapo kwenye madaraja. Madaraja kwa maana ya kama kwenye uzito ni mabondia wawili ambao wanacheza kwenye daraja moja, super welterweight kilo 69. Lakini nafikiri daraja ambalo nazungumzia ni class, sio ni class, yani yule ubora, sio maana yake.
Kwa nyota
Ukiangalia kwenye upande wa takwimu bado Hassan Mwakinyo hayuko mbali sana. Nimezungumza hapa, alikuwa ana nyota 4, lakini baadaye zilishuka mara baada ya kukaa muda mrefu bila kupigana. Ana nyota 3.5 ambako hayuko mbali sana na ambako tayari Liam Smith yupo nyota 5. Kwa hiyo hii kwangu sidhani kama, of course ukitazama experience ya kila bondia na aina opponents ambaye kila mtu kacheza naye kwenye career zao, Liam Smith yuko mbali ya Mwakinyo. Ukiangalia kwenye career yake kapigana na bondia wengi sana wazuri. Canelo Alvarez mwaka 2016, kapigana kina James Munguia na wengine wengi. Kwa hiyo tayari ana record ya kucheza na fights nyingi kubwa na ngumu kuliko pengine hii ambayo anakwenda kucheza. Lakini kwa maana ya numbers ama takwimu bado Mwakinyo hayuko mbali kumfikia aliko Liam Smith. Lakini sasa ukiangalia kwenye upande wa politics mengi yanazungumzwa. Inasemekana Liam Smith baada ya hii fight kama akishinda itamsogeza yeye kwenda kucheza kwenye title fight, kupata nafasi ya kwenda kuchezea mikanda mikubwa hiyo ambayo nimeitaja hapo kwa nia ubingwa wa dunia. Kwa hiyo inasemekana management yake iliamua kumtafuta opponent ambaye atakuwa hana nafasi kubwa ya kumpiga bondia wao. Kwa maana ya Liam Smith waliona wamchukue bondia ambaye Liam Smith hatakuwa na kazi kubwa ya kufanya kushinda ili aweze kwenda kwa nafasi ya kwenda kuchezea kwenye fight za ubingwa.
management ya Liam sasa,
Sasa hiyo ni kwa hiyo huo ni upande wa politics. Inasemekana hivyo siasa.
siasa za boxing hizi
Na of course pia ukimsikiza Liam Smith, nilikuwa nasikiza jana kwenye press yake hata siku mbili nyuma kabla ya jana alikuwa akihojiwa na Sky Sports, akawa anasema nakwenda kumpiga Mwakinyo. Baada ya hapo target yangu ni kupata nafasi ya kupigana na either Conor Benn ama Chris Eubank Jr, ambao hawa ni mabondia wawili ambao wanapigana mwezi ujao, mwezi wa 10. Kwa hiyo ana planning ya kwenda kucheza na mshindi kati ya Conor Benn na Chris Eubank Jr. Kwa hiyo hii fight ya Mwakinyo ni kama yeye haihesabii, ni kama ana overlook fulani kwamba mimi huyu nakwenda kumpiga, baada ya hapo nipate nafasi ya kwenda kucheza na Conor Benn ama Chris Eubank Jr. Kwa hiyo unaona tayari kuna hayo mazingira ambayo bondia Liam Smith yuko nayo, ni kama Mwakinyo ana overlook, yani amtazami kama ni mtu ambaye ni kikwazo kwake. Target yake ni kwenda kupigana na hawa mabondia ambao nimewataja hapo, Conor Benn ama Chris Eubank Jr. Kwa hiyo hii inaweza kuwa opportunity ama fursa kwa Hassan Mwakinyo, kwa sababu tayari opponent wake hamfikirii sana. Kwa tafsiri yake ni kwamba inawezekana hata kwenye maandalizi yake hakufanya maandalizi makubwa sana, akijua opponent ambaye anakwenda kucheza naye ni wa kawaida. Mwaka 2018 nikiwakumbusha Tanzania, wakati Mwakinyo anakwenda kupigana dhidi ya Sam Eggington, Eggington alikuwa anajiandaa na fight nyingine kubwa. Kwa hiyo huyu hii yani fight ya Mwakinyo ilikuwa ni kama warm up fun, warm up fight.
kama warm up.
Kilichotokea ilikuwa ni upset. The same kwenye hii fight. Liam Smith akili yake ipo kwa Conor Benn ama Chris Eubank Jr. Kwa hiyo hamfikirii Hassan Mwakinyo. Hii inaweza kuwa ni opportunity kwa Hassan Mwakinyo kwenda cause upset nyingine, kwa sababu opponent wake tayari kama anamchukulia poa. So kuna haya mazingira ambayo yanaizunguka hii fight.
Kwa faida ya Tanzania, Mwakinyo amefanya pia press wakati wanaelekea pambano hili, lazima kuna kuwa na mazungumzo ya Mwakinyo na Liam pia katika kwa waandishi wa habari. Mwakinyo kwa uchache amezungumza nini?
Press ya kwanza imefanyika jana pale Merseyside jijini Liverpool, na bahati mbaya wakati muda wa press unafanyika Mwakinyo alikuwa safarini kutokea huku sababu alichelewa kutoka Tanzania. Kwa hiyo jana mpaka ule muda wa press nafikiri alikuwa yuko London. Kwa hiyo kupata nafasi ya kuhusika kwenye press ya kwanza, lakini leo ambayo ni siku ya kupima uzito, Mwakinyo nafikiri atapata nafasi kwa mara ya kwanza kwenda mbele ya kamera za waandishi wa habari pale Liverpool kwenda kuzungumza. So nafikiri tutakuwa na nafasi ya kumsikia baadaye wakati akienda kwenye hiyo press ama kwenye hiyo event ambayo itakuwa ni press ya mwisho kabla ya fight ambayo pia itahusisha zoezi la upimaji wa uzito. So Mwakinyo hakuwa sehemu ya press ya kwanza kutokana na changamoto za usafiri ambazo alikutana nazo.
Aidan, mimi nikushukuru, nikutakie kila la heri, lakini tupo tayari pia kuwajuza Watanzania kile ambacho kinakwenda kutokea kesho majira ya saa 6 kama sikosei, saa 6 usiku.
Of course, kwa mujibu wa ratiba ya kwanza kabisa, fight zitaanza, I mean za utangulizi zitaanza majira kama ya majira ya saa 1 jioni kwa muda wa kule Uingereza, na sisi tuko mbele kwa masaa 2 mbele ya Uingereza.
Ya Marekani, ya Uingereza.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kwetu sisi itakuwa ni kama mida kama saa 3 hivi ndio muda ambao tutaanza kushuhudia zile fights nne za utangulizi kabla ya main card yenyewe.
Za awali.
So kila la heri kwa Champez Hassan Mwakinyo ambaye Waingereza wenyewe wanamtambua kama Dangerous Puncher.
There's a dangerous puncher.
Dangerous Puncher kwa sababu ya kile ambacho alikifanya mwaka 2018 wakati anampiga Sam Eggington. So itakuwa ni fight kati ya Liam Smith ambaye yeye nickname yake ni Beef. Beef ni lile jitu ambalo lina misuli, lina miguvu, dhidi ya Dangerous Puncher ambaye ni Hassan Mwakinyo, ambaye kwa Makolola wanamtambua kama Champez.
Lina misuli. Champez.
Yeah, kwa hiyo ni fight kati ya Beef dhidi ya Champez ama Dangerous Puncher. Naam.
Nikushukuru ambaye umenitazama kuanzia mwanzo mpaka hapo napotamatisha. Ni Beef dhidi ya Dangerous Puncher Hassan Mwakinyo. Nani anakwenda kushinda pambano hili? Wa Tanzania, wa Afrika wote, dua zao na salamu zetu, dua zetu na salamu zetu zinakwenda kwa Hassan Mwakinyo aweze kwenda kufanya maajabu makubwa. Wanakwambia ili yote lazima ioze, lazima upambane ili uweze kushinda, na ukitambua hivyo basi huta acha ama hutasita kufupisha safari yako moja ama kumaliza safari yako moja kuelekea kuendelea na safari nyingine. Naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Gervas Mpenja TV, tunadhaminiwa na K4S Security, Mapembe Lukago, Robi Sportswear, Josen Traders, Vunja Bei pamoja na Top Store. Endelea kufuatilia Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.